Watu wa Mungu, tusimwabudu Mungu mwingine. Mlima wa Moto, watu wa Mungu, tusimwabudu Mungu mwingine aliyetufia, aliyetuokoa, akamwaga damu, akasamehe dhambi. Tumwendee huyo, tumshike huyo, tumsikilize huyo. Masikio yetu ya rohoni yafunguliwe kwa jina la Yesu. Tuisikie sauti yake kwa jina la Yesu. Anaposema tuseme huyu ni Bwana anaongea nasi. Anaposema tuseme Bwana asante maana umetuona. Watu wa Mungu, si nyakati za kutembea kikawaida. Ni nyakati za kufunguliwa macho ya rohoni. Ni nyakati za kusikia sauti ya Mungu. Macho yako hawezi kufunguliwa kama kuna giza. Lazima tukubali mchana wa leo tuondoe giza, tukaribishe nuru. Ndio hapo utakapoweza kuja kusema, mama, nimeona katika ulimwengu wa roho 1, 2, 3, na mimi na sauti ya Mungu naijua. Nitasema hakika huyu ni Bwana akasema na mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tutaishi bila kujua sauti ya Mungu, watu wa Mungu, tumepotea, tutaangamia. Sauti ni nyingi duniani leo, nyingi sauti leo. Na kushauri, sikiliza sauti ya Jehova. Mungu wako anasema nini na wewe? Mungu alisema na nini na wewe jana, juzi, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kazi ya Mungu? Amesema nini kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya ndoa yako? Amesema nini huyu Mungu? Una wiki nzima hujui Mungu amesema nini. Upo tu. Alafu tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu. Mbingu ya nani? Labda ya maboksi. Uijenge hapo Chalinze. Lakini yaliyoifia mwana wa Adamu, wanaoenda hiyo mbingu hiyo, wana macho ya rohoni, wana chujio la kiroho, wanaona vitu vya rohoni. Bwana asifiwe. Wana uwezo wa kubadilisha giza likawa nuru, maana wana mamlaka ya Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, ni wakati wa kila mtu kuamka, aisikie sauti ya Mungu, amjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana asifiwe sana. Ukimjua Mungu wewe, amani ya Kristo itakuwa ndani yako. Nyumbani hakuna mchele, nyumbani hakuna ugali, nyumbani hakuna maharage, unayo amani ya Kristo ndani yako, itakupelekea kwenda kwenye maombi. Bwana asifiwe. Sina mchele, sina unga, unaimba ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Mchele hauna, sukari hauna, chumvi hamna, si nini, gesi imeisha. Ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama wewe. Unamshinda shetani. Bwana asifiwe. Amani ya Kristo inashinda vitu ulivyo navyo wewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja tulienda kumwombea mahali fulani, mkoa fulani. Alikuwa na nyumba nzuri sana, lakini alikuwa halali halali kabisa ndani, nyumba nzuri sana, inapendeza kwa kweli. Akiingia ndani kulala chumbani, akizima taa tunasikia watu wanamkaba. Akaamua sasa kuwasha taa yake ya chumbani iwake masaa yote, bado wakabaji wakaingia. Taa inawaka, wakabaji wanaingia, wanaanza kumkaba. Na akikabwa wajirani yake hapa asikii. Anaona mtu anaota huyo.
Anaota huyu mwenzake, kumbe anakabwa. Akasema hii nyumba sikai tena. Akatafuta mahali akapange vyumba viwili. Giza limeingia kwenye nyumba. Nyumba nzuri, huwezi kaa, huwezi lala. Mteule mtukuze Bwana, mheshimu Bwana. Mpaka watu wenye nuru walipoingia kwenye ile nyumba na kusema kwa jina la Yesu, kila roho ya giza kwenye nyumba hii tunaiondoa leo, tunamwaga damu ya Yesu. Maombi ya kawaida tu. Akaambiwa nenda ukalale. Jamani, yani nikalale pale, akalale humo humo. Jamani, yani kwa kweli nyumba niko yani hata kuitoa sadaka tu yani. Angekutana matapeli wa kiroho. Akasema haleluya, huyo ni Bwana amekutuma, ndio maana niko hapa. Nilifanya ukombozi wa nyumba hii. Weka pange kule Bunju, halafu mimi nakaa hapa Oyster Bay katika hii nyumba. Mwana Bwana ameniambia kwamba atakufanyia vitu vikubwa. Utapeli, uongo, kataa giza kwa jina la Yesu. Tuna mtu mwenye giza hapa. Mtumishi wa Bwana akasema, nitoe sadaka ya nyumba yangu. Anaenda kupanga vyumba viwili. Maisha hayo hakuwa hajayazoea. Kukaa na watu wengi hajui, kazoea kukaa peke yake. Ameingiwa na giza likamvuruga, akatokea tapeli pale, tapeli akafaidika. Mungu atuhurumie sana. Lakini tukamwambia nenda kalale mama. Jamani, sasa kweli naanzaje? Ah, unaanza hivyo hivyo. Wewe nenda kaoge, vaa na dress yako, ingia lala. Jamani, yani hivi tu hivyo hivyo, kalale, tushaomba. Akaenda akalala. Anasema nimelala lakini taa inawaka tu. Nimeangalia tu juu hivi. Wewe fikiria una mgorofa mkubwa wa ajabu, ligarden likubwa la ajabu, alafu unalala hivi. Alafu sasa ulali huko. Yaani hata feni ukigiza. Hasa mtu aliyeibiwa kiasi hicho na shetani, akija mtu tapeli anampata kirahisi sana. Maana ameketishwa gizani muda mrefu, haoni mpenyo. Akaenda mama akalala. Siku ya kwanza, ya tatu, ya nne, mwezi umeisha. Wanasema kwa Kiswahili aka hakusikia mtu anamkaba, hakusikia nini, akalala usingizi mzuri. Sasa jamani, kweli Mungu yupo. Huyu Mungu huyu mimi namtaka, huyu Mungu namtaka. Akampokea Yesu kwa njia hiyo, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anampenda Mungu kuliko, maana amemtokea akitaka kuacha nyumba yake aishi nyumba nzuri aliyotaabikia. Bwana alimtokea pale. Bwana asifiwe. Kuwa na macho ya rohoni, masikio ya rohoni, sikiliza Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Yohana sura ya